Moja kati ya stori ambayo inasambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa mtandao wa Facebook, ni stori ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa nyimbo za mapenzi kutoka nchini Kenya ambaye ni Stivo. Stivo bwana, kuna video ambayo inasambaa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, video ambayo ameweza kuirekodi akieleza hisia zake kwa mwanadada Kajala Masanja kutoka nchini Tanzania.
Napika chakula changu hapa, lakini nikipika naona katoto fulani anaitwa Kajala. Kajala, Kajala, Kajala. Manze, mimi nimeteta kwako na tena umenivutia. Kajala, tafadhali njoo unipikie, unioshee vyombo, unipakie nyumba. Mimi nakwambia Kajala, mtoto lombolombo, mtoto kamirigado, mtoto parachichi, mtoto gudaguda, mtoto amebeba ngongingo, mtoto uko chechecheche, mtoto yani kwa mwa mwa mwa. Kajala, mimi nakwambia mimi nakupenda. Mwa!
Stivo ni moja kati ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana vya kuchekesha kutoka Kenya, lakini ameamua kueleza hisia zake kwa ex wa zamani wa Harmonize ambaye ni Kajala Masanja, pia ni bibi wa mtoto wa Marioo pamoja na mwanaye Paula Kajala. Sasa katika video ambayo ameweza kuishare, ameweza kusema kwamba anatamani sana siku moja ampate Kajala, na hadi kwenye video hiyo ameonekana akimkiss. Ni video fulani ambayo amekaa huku akiwa anapika samaki jikoni na ameeleza hisia zake akiwa serious kwelikweli kwamba anamkubali sana Kajala Masanja. Tunamfahamu Kajala kama ni moja kati ya waigizaji wazuri sana hapa Tanzania. Toka miaka hiyo amekuwa akiigiza, lakini vile vile toka kipindi hiko amekuwa akifanya kazi za wasanii kama Vixen, lakini vile vile amefanya kazi nyingi sana ambazo zinahusiana na entertainment. Sasa ameamua kuelezewa hisia na msanii ambaye ni Stivo ambaye anaimba sana nyimbo za mapenzi kutoka pale nchini Kenya. Hiki ni kitu kikubwa kwa mtu ambaye ana uwezo wa kumweleza mtu hisia zake kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Yawezekana hakuwa na uwezo wa kuweza kupata namba zake moja kwa moja kuweza kuzungumza naye, hivyo ameamua kuweza kumtafuta moja kwa moja kupitia kwenye video ambayo ameamua kujionyesha, na mara nyingi video hizi huwa zinaenda viral sana. Kwa hiyo mtu akiitumia basi huwa ni fursa kwake yeye kuweza kumpata mtu kwa urahisi, kwa sababu tunafahamu kwamba Kenya wanapenda mitandao ya kijamii, lakini vile vile hata Tanzania wanapenda mitandao ya kijamii. Ni watu ambao mara nyingi sana huwa wanakutana kwenye mitandao ya kijamii, na kuna jumbe nyingi sana za comment ambazo huwa zinatupiwa huko mitandaoni kwa ajili ya kuweza kushare mawazo mawili matatu baina ya nchi hizi mbili. Sasa tayari Stivo amekwisha eleza hisia zake kwa Kajala Masanja. Bado Kajala hajaweza kuongea kwa upande wake kwa hivi sasa, na Kajala bado hajaweza kumuonyesha mpenzi wake mpya kwa hivi sasa, japo amekuwa akiposti mara kadhaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuonyesha kwamba ana mpenzi mpya kwenye Insta story, lakini vile vile kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo yeye yuko karibu zaidi na mwanaye pamoja na mjukuu wake kwa hivi sasa. Sasa endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu hii hii, ambapo hapa utapata taarifa zote muhimu kabisa za entertainment. Lakini nikuombe kabisa usiache kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.